Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pendwa mtazamaji, popote unaponitazama wakati huu na asubuhi hii njema, tazama ni majira mapya ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yetu. Popote ulipo na kutakia heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu akutunze na akulinde. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi cha Command Your Day It Is Well hapa hapa Chomozani. Utakuwa nami siku ya leo mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amenipa neema na kibali, amenipaka mafuta kwa ajili ya kusudi lake wakati huu. Utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM. Nitakuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha neno la Mungu na maombi, ili siku yako iweze kuwa yenye baraka na nguvu na amani katika jina la Yesu Kristo. Naomba tu unipatie muda huu, unisikilize, uwe pamoja nami, ungane nasi katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo nitakwenda kuanza kipindi hiki kwa kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu tutasikia neno la uzima. Neno hilo litatuongoza kwenye maombi na tutakuwa tumefikia hatima ya kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ungana nami ninapomshukuru Mungu wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni majira mengine na ni wakati mwingine ambao Bwana umetupa neema na kibali sisi watoto wako Bwana, tuweze kusimama tena katika nyakati hizi za siku za mwisho, kunena habari za utukufu wako, habari za nguvu zako, habari za uweza wako, habari za matendo yako makuu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya majira mapya. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu kabisa mapema ambao Bwana unatupa neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba neema yako wakati huu ninapokwenda kuzungumza neno hili Bwana. Achilia Roho wako wa mafunuo akapate kugusa maisha ya watu, wakapate kusikia neno lako na kufunguliwa. Ninaomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, popote ulipo, na kukaribisha tena katika kipindi hiki cha neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Maandiko yanasema katika hicho kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, maandiko yanasema ya kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa unaposoma maandiko katika hiki kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, kuna neno limetumika pale linaitwa nanyi mtaifahamu kweli. Ukienda kwenye tafsiri ya Kigiriki, ya tafsiri ya neno la Kigiriki ambayo liko pale, halizungumzii kuhusiana na kufahamu. Nataka nitumie Biblia ya Kiingereza ambayo ni King James Version. King James Version inatuambia ya kwamba and ye shall know the truth and the truth shall make you free. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anazungumza nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nizungumze kitu ambacho ni tofauti kidogo. Natamani unielewe, natamani uweze kuwa pamoja nami katika hiki kipindi mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, kuna tofauti kati ya kweli na ukweli. Haleluya. Kuna tofauti kati ya kweli na ukweli. Nataka nikupe kitu ambacho kitatofautisha ama kitu ambacho kitakusaidia kuelewa Mungu anapozungumza na mwanadamu anapozungumza, wakati anazungumza katika mwili na wakati anapozungumza katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposema kweli, unamaanisha ni kile kitu ambacho Mungu amekiumba kiwe katika ulimwengu wa roho. Na unaposema ukweli ni kile kitu ambacho ni matokeo katika ulimwengu wa mwili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli ni swala zima ambalo linahusiana na ulimwengu wa roho ama linahusiana na kiroho, na ukweli ni swala zima linalohusiana na mwili ama muonekano wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanatuambia nanyi mtaijua kweli, nayo kweli inakuweka huru. Haleluya. Kitu ambacho kinakuweka huru wewe sio ukweli, bali ni kweli ambayo unaijua kuhusiana na ukweli. Haleluya. Kwa kuna tofauti hapo, lazima uweze kuelewa. Kuna kitu kinaonekana na kinakupa mazingira ya kukubaliana nacho. Kuna kitu unakutana nacho na kinakupa mazingira ambayo yatakuwezesha wewe ama yatakufanya wewe uweze kukubaliana nacho. Lakini unapoingia katika roho, unapoanza kumtafuta Mungu, unapotamani kujua ufahamu wa Mungu katika jambo fulani, unapoanza kuelewa na kutamani kujua ni kitu gani Mungu anakizungumza katika majira haya, ni kitu gani Mungu anazungumza katika jambo hili, unakuja kugundua kweli ya Mungu iko tofauti, ama kweli ya Mungu inazungumza kitu ambacho kwa akili za kibinadamu ni tofauti sana kukikubali na kukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, unaposoma maandiko, Biblia inazungumza katika kitabu cha Isaya, inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yesu wakati ameangikwa msalabani, kabla ya kuangikwa msalabani alijeruhiwa, alisemwa yote, alitukanwa, alizungumzwa yote, mapigo mengi Yesu aliyapitia. Sasa Biblia inasema wakati alipopata yale maumivu, haleluya, Biblia inasema kwamba aliyachukua maumivu ili sisi tusipate maumivu. Aliutwaa udhaifu wetu ili sisi tusipate udhaifu. Kwa hiyo neno la Mungu pale, ama kweli ya Mungu pale, ni kwamba Yesu Kristo alikwisha kuchukua udhaifu. Yesu Kristo alikwisha kuchukua maumivu. Yesu Kristo aliondoka na matatizo yote, alichukua shida zote, alichukua magonjwa yote, alichukua laana zote, akaangikwa nazo msalabani. Alafu alipokuwa pale msalabani akasema sasa imekwisha. Oh, haleluya! Imekwisha kuonewa, imekwisha kuteseka, imekwisha kuumia, imekwisha kujeruhika, imekwisha kulia, imekwisha mahangaiko, imekwisha maumivu. Haleluya! Sasa lile neno imekwisha, hiyo ndiyo kweli ya Mungu katika kila situation ambayo mtu anaipitia, katika kila hali ambayo mtu anaipitia, hilo neno imekwisha ni kweli ya Mungu ambayo mtu anatakiwa aiamini, na kisha kuiamini ataona matokeo ya ile kweli inaitwa imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wakati pamoja na hili neno la Mungu kusema imekwisha, kuna wakati unajikuta unapitia mazingira ambayo kiukweli ukiangalia kabisa, ukitazama kwa jinsi ya kibinadamu, ukiangalia kwa hali ambayo inaonekana, ukiyaweka katika vipimo vya ufahamu wa kidokta, vya ufahamu wa wanasaikolojia, vya ufahamu wa watu ambao wamesoma mazingira, wameelewa majira na nyakati, wanakuambia hili jambo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuambia huu ugonjwa hauwezi kupona. Wanakuambia hii biashara haiwezi kufanikiwa. Wanakuambia hili jambo haliwezi kuzaa faida. Kwa nini? Kwa sababu mazingira, mtazamo, hali inayoonekana kutokana na utaalamu wa kibinadamu inaonyesha wazi kabisa huu ukweli wa haya mambo hayawezekani. Kwa kizungu tunasema kuna tofauti kati ya truth and fact. Fact, it is something that you are able to experience, you are able to see. Fact, it is something that you see with your eyes. You see even as you are doing Something. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini unapozungumzia truth, truth is something that is hidden in the fact. Truth, it is something that is hidden that cannot just be seen by the eyes, by understanding of mere man. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu akufunulie kweli kuhusiana na jambo unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hapo ulipo majira haya ya asubuhi, wakati huu ambapo unanisikiliza na kunitazama, inawezekana umepewa ukweli kuhusiana na afya yako ya kwamba hili jambo haliwezekani. Inawezekana kabisa mtaalamu wa mambo ya kibiashara amekwambia kwamba kuhusiana na hii hali unayopitia biashara yako haiwezekani. Inawezekana kabisa mwanasaikolojia amekuja amekueleza mambo ambayo yanakuonyesha kukatishwa tamaa. Bwana amenituma asubuhi ya leo nikueleze jambo. Anasema yote yanawezekana katika yeye aaminie. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu analo jibu la maswali yako. Mungu anayo kweli kuhusiana na hatima ya maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kuamini neno la Mungu ambalo ni kweli na uzima katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema hayo, acha niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo na majira haya, ninaomba kwa ajili ya hawa ambao Bwana umewaruhusu siku ya leo waweze kutazama na kusikia kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, acha kweli yako itawale biashara zao, itawale maisha yao, itawale afya zao, itawale familia zao, itawale mambo ambayo wameyapanga na kuyakusudia. Kweli yako ni kushinda, kweli yako ni kuinuka, kweli yako ni kusimama, kweli yako yote yanawezekana katika Kristo Yesu. Bwana Yesu, hiyo kweli ikadhihirike na kutawala katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji, ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day, It Is Well. Mtumishi wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neno kwa ajili ya maisha yako. Kwa kunifuatilia zaidi na kwa mawasiliano zaidi, unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii. Napatikana kwa jina la Joshua BM, YouTube, Instagram na Facebook. Natumia hilo jina la Joshua BM, na kwa mawasiliano ya namba za simu ni 0678422984 ama 0745222984. Kwa kusema hayo, Mungu akubariki na kufanikishe katika siku yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.